Binafsi jamani, naomba hili jambo wanichukie, mni maindi, lakini kama wanaume kwenye maofisi, kwenye sehemu zingine za mihangaiko, hili linatutesa na hatuna sehemu ya kwenda kulilalamikia.
Ni lipi hilo?
Ila leo kwenye maelekezo binafsi inabidi niliseme.
Ni lipi?
Wadada, mna shida gani? Hampendi kuvaa nguo za ndani mkiwa mnaingia maofisini, mkiwa kwenye shughuli zenu?
Oh!
Mna shida gani? Mara mnatuambia oh, joto, vitu kama hivyo. Hapana, huo si ustaarabu na huo si Uafrika.
Ngoja kwanza. Dalali, wewe umejuaje hawavai?
Eh. Hii tabia inazidi kuwa kubwa.
Ngoja nijibu sasa.
Wadada zetu jamani, maofisini, sehemu za mishemishe, punguzeni hii tabia. Wadada walio wengi wanakwenda maofisini hawavai nguo za ndani.
Wewe umejuaje? Au umeanza kupiga chabo?
Sio chabo
Umejuaje?
brother, nguo especially za mabinti, ambaye amevaa nguo ya ndani unajua, ambaye hajavaa nguo ya ndani unajua. Na hii sasa hivi ni trending.
Ndio tupe.
Yaani wanajifanya trending sasa hivi mabinti walio wengi kwamba bwana, mimi nikivaa nguo ya ndani inanichubua, nikivaa nguo ya ndani sijui inanipa joto, lakini si sawa. We kama kidume jifikirie kweli, unakutana na binti mashallah, Mungu kampa vigezo, alafu unaingia asubuhi, siku kama ya leo asubuhi hii unakutana na binti hajavaa nguo ya ndani, au upo kwenye daladala una mastress yako, umesimama kwenye daladala unakutana na binti hajavaa nguo ya ndani.
Hana vizibariziki. Usiseme nguo ya ndani, sema kizibariziki.
Kizibariski. Kweli jamani, hii sio sawa. Na mimi nimekasirika,
Wewe swali langu moja, mbona hujalijibu?
si fair kwenye
Ngoja, mimi mbona hujalijibu? Yaani wewe umejuaje?
Mimi ni mtu wa research, a scanner master. Mimi ni master wa kuscan.
Wewe umepiga, yaani wewe umepiga chabo.
Alafu unakuta sometime bosi labda mfano bosi hajavaa, sijui nani hajavaa, unakuta ofisi nzima ni fashion kutokuvaa nguo ya ndani.
Hajavaa. Lakini kuna aina.
Kumbukeni kuna wanaume mule ndani.
Lakini kuna aina unajua ya vizibariski.
Aina gani? Mimi nakwambiaje, aina ya vizibariski vipo vingi na vipo ambavyo unaweza ukavaa vikasababisha hilo joto usilisikie.
Kuna vile vinavyo vile vya mkanda vile.
Vile vikamba tu vipo hivi.
Eh.
Ndio sasa hivi na venye ni yale yale.
Kwenye research yako hujuaje kama hawajavaa hivyo?
Sasa ukivaa ile kamba si kama tu hujavaa. Yaani ni ustaarabu. Mimi nasema kabisa huo ni ustaarabu. Yaani kwamba lazima tuwe wastaarabu, lakini pia kuna aina ya vitendo tuangalie tunakwenda wapi. Mtu unakuta anaenda kanisani, nyumba za ibada, hajavaa. Unategemea nini kama sio kutafuta dhambi za bure bure?
Hajavaa kizibariziki.
Unaingia ofisini vidume wafanya kazi, eh? Unakuta ofisi nzima vidume wako 70%. Mabinti mko watatu, lakini nyinyi ndio mnatesa watu, pressure roho juu.
Vizibariziki hawajavaa.
Alafu sasa hivi mavazi ya sasa hivi na yenyewe ndio balaa kabisa.
Kimini.
Unakuta mtu labda ni mamalishe, havai nguo ya ndani, alafu anavaa dera.
Sasa lazima lakini wasipovaa vile vizibariziki wakipika ndio chakula kinakuwa kitamu.
Hizo ni story. Hapana, hizo ni story Casto. Yaani wanaume walio wengi wanaingizwa kwenye matatizo ya tabia mbaya kama hizi.
Wanatoa kwenye pitch.
Unautoa kwenye pitch kiukweli kabisa. Maofisini tunaomba mabinti, maofisini, kwenye usafiri jamani, mtustahi wanaume.